Za ardhi. Na ninayo furaha Happiness, umesema mmeshakusanya bilioni 5.8. Ninawapongezeni sana. Hakuna serikali yoyote duniani inayoweza kujiendesha bila kodi. Na serikali ambayo tukiwa tunasoma political science tulikuwa tunaambiwa kuna kitu kinachoitwa fragility of the state, state fragile. Serikali ukiona ina sheki, inayumba, inafanya nini? Moja ni kutokuwa na uhakika wa mapato. Serikali kama haina fedha haiwezi kutatua kero za wananchi. Isipotatua kero za wananchi itakuwa ni serikali inayolalamikiwa. Serikali ikilalamikiwa itakuwa ni serikali inayochukiwa. Serikali ikichukiwa itakuwa ni serikali iliyokufa, iliyoondolewa madarakani. Sasa serikali ya Rais Samia ikiondoka madarakani, sisi wengine kazi zetu ndo hizi, ndo mashamba yetu haya. Ikiondoka mimi naenda wapi? Haina maana sina pa kwenda, lakini bado sijajiandaa kutoka kwa sasa. Sasa yoyote atakayepelekea serikali ya Rais Samia itoke madarakani, kwanza lazima tutoke naye yeye. Yaani wewe sisi tutoke, kwa sababu nyinyi watumishi wa umma mnaitwa any government in power, AGIP. Yaani leo kinaweza kikaingia chama kingine, hakiwezi kuja na makamishna wa ardhi, labda atakuambia toka hapa nenda huko Lindi kwetu kule. Lakini nyinyi ni watumishi wa umma. Serikali yoyote ikiingia madarakani, nyinyi itawatumia kwa sababu mmeajiriwa na serikali. Sisi ambao tunaitafuta ile serikali tutakaa pembeni. Kwa hiyo nyinyi mnataka muendelee kuwepo, halafu sisi tutoke. Nauliza Happiness, yupo ambaye ana akili ya namna hiyo? Yaani nyinyi muendelee kuwepo, lakini sisi tukae pembeni kwa sababu ya kuwalinda nyie. Hakuna ambaye ana akili hiyo. Lakini nyie kumbukeni, ni watumishi wa serikali iliyopo madarakani. Government in power ni government ya Chama cha Mapinduzi. Hutakiwi kuwa mfuasi wa CCM, lakini hutakiwi kuwa kero kwa utekelezaji wa mipango ya serikali ya CCM. Kama ni kero, lazima tumalizane na wewe mapema, na inawezekana. Na uzuri wake nyinyi mmesoma Korea, sijui mnaita kusoma wapi? Mmesoma Cuba, mmeshanielewa. Jamani, watumishi wa ardhi oye! Mabaraza ya ardhi, naelekea mwisho wa hotuba yangu. Mabaraza ya ardhi, nendeni kamalizeni kesi kwa wakati. Kule mahakamani mahakimu wanatuambia, unajua hii ni inaitwa uhuru wa mahakama, na nyie wanasiasa msiingilie uhuru wa mahakama. Na nyie hapa kwenye mabaraza humu mna kauli mbiu kenu kwamba ni baraza huru. Nyie wanasiasa msituingilie. Hakuna popote mwanasiasa hawezi kuingia, maana ndio watunzi wa sera, ndio tulioenda bungeni. Mimi nilikuwa mbunge, ndio tukapitisha sera kwamba kuwepo na mabaraza ya ardhi ya ngazi mbalimbali. Ndio baadaye tukasema yale mabaraza ya kata yasitoe maamuzi. Kwa nini? Kwa sababu uelewa mdogo, utaalamu hakuna, vitendea kazi hakuna. Niliwahi kwenda wilaya moja, wanapotaka kwenda kwenye mgogoro wanasema, sasa mlalamikaji na mlalamikiwa kila mtu atatoa shilingi 200,000 ili tukakague mpaka. Lakini sehemu yenyewe wanakwenda kwa bodaboda shilingi 20,000. Kabla kesi haijawa registered wanasema haya, mtatoa kianzio hapa. Haya mabaraza namna hiyo tuliyafutilia mbali yote, sababu mamlaka zipo, tunaelekeza na mwenye mamlaka ya kuyaunda na kuyaondoa yupo, anafahamika, tunatoa maagizo. Kwa hiyo hata ukichukua fedha tutaambiwa tu, lakini fedha nyingine hazina tija, ni za fedheha. Na duniani katika mambo muhimu sana katika maisha ya binadamu ni heshima.
Heshima na utu. Fedha si lolote, fedha si chochote. Wangapi walipata fedha leo hawana fedha? Mimi nyinyi muwe waadilifu, msijenge wala msinunue viwanja. Lakini umepima viwanja 100, wewe umejimilikisha viwanja 30 kwa majina tofauti tofauti, wananchi wakagawane viwanja vilivyobaki. Kwa nini usichukue kimoja basi? Kwa nini basi usichukue viwili na wengine nao wakapata fursa? Halafu unaanza kufanya biashara ya viwanja hivyo. Tamaa mbaya. Mkuu, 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 kiwanja namba fulani, kiwanja namba fulani, nisaidie. Mimi kabla sijafanya uamuzi huwa nafanya consultation. Ninamwambia Happy njoo. Na yeye Happy simwamini sana. Akishanipa maneno yake ninatuma vyombo vyangu. Halafu anapokuja mwananchi kuniomba msaada, namwambia huu na uweza, huu si uwezi, kwa sababu hapa sheria zimekiukwa. Ukiwa mkweli, kwanza utafurahi nafsi yako. Lakini pili, hata siku nikisha staafu, sio mkuu wa mkoa wa Mwanza, hakuna mtu yoyote anayeweza kunipeleka mahakamani kwa sababu hakuna uamuzi nilioufanya ambao hauzingatii haki. Ninajitahidi kabla sijafanya uamuzi kuzingatia sheria za nchi yetu. Wewe mweleze rafiki yako ukweli, jambo hili siliwezi kwa sababu linavunja sheria. Nikikusaidia leo, baada ya miaka kadhaa nitashtakiwa na wewe. Nikishakuwa mfungwa kule gerezani, familia yangu huwezi kuilisha hata kama ni rafiki yangu. Kwani kuna ugumu kusema haya? Wako watu wengi mimi hapa wanakuja, mzee, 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 na kila nikimwangalia najua huyu kabeba pesa anipe, lakini mambo ya viwanja namwambia nenda, nitakuita. Na utaratibu wangu, jambo lolote huwa nalileta kwenye kikao cha kamati ya ulinzi, kikao cha wataalamu wa ardhi. Wakisha shauri, ushauri wao wa kitaalamu, nikikubaliana nao nasema huu ndio msimamo wa serikali. Jamani, fedha haina mwisho na fedha haitoshelezi. Nani kakwambia fedha inatosheleza? Bakhresa leo anapika chapati, uongo kweli?
Kupata habari za uhakika na matukio kutoka kote ulimwenguni, tafadhali subscribe na ubofye alama ya kengele.
Prime Media, we deliver on your fingertips.